Sasa kwenye mwili wa Kristo, kwa Wakristo wengi hasa wale wa mijini, lakini pia hasa wale ambao hawakuokokea, yani hawakutokea duniani wakaokoka, wale ambao walitoka kwenye imani fulani, labda Lutheran, labda KKKT, Romani, Anglikana, alafu wakaja wakaamua kumpa Yesu maisha yao na kuokoka. Unajua kuna tofauti kati ya dini na imani. Tunaweza tukawa na dini ya Ukristo lakini hatuna imani, na tunaweza tukawa tuna dini na tunasali KKKT, Romani, Anglikana, Pentecoste, TG, lakini mioyoni mwetu hatuna nini? Imani. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wameacha kwenda kanisani sasa hivi kwa sababu ya matukio ambayo wamekutana nayo huko makanisani. Kuna watu ambao hivi ninavyozungumza siku kama ya leo hawakusanyiki mahali popote. Wanafunga milango yao na familia zao, wanakaa ndani, wanasema hatuwezi kwenda kanisani, tutaabudu hapa hapa nyumbani na Mungu atatusikia. Hii ni kwa sababu aidha waliwahi kwenda kanisani wakaumizwa huko kanisani, walitegemea kupata faraja, badala ya faraja wakapatwa maumivu. Aidha mtu alienda pale akiwa na majeraha fulani, akaenda akitegemea kupata faraja, badala ya faraja akaumizwa zaidi. Kwa sababu hiyo hataki tena kwenda kanisani. Mwingine alienda na binti zake kanisani, alafu baada ya muda fulani binti yake akapewa ujauzito na mpiga kinanda, akapewa ujauzito na mwimbaji fulani, akapewa ujauzito na kijana fulani. Kwa hiyo alienda pale akijua anapeleka binti zake sehemu salama, lakini badala yake amekutana na hayo matatizo wapi? Kanisani. Na kuna wengine walienda vizuri, lakini wakakutana watumishi matapeli, wakaibiwa fedha zao, kwa lugha kwamba Mungu ameniagiza ufanye. Mfano, mimi nakuja hapa nasema Mungu amesema na mimi jana usiku, ameniambia Mheshimiwa Kide atoe milioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Akatoa milioni 3 akitegemea atabarikiwa, kwa kuwa nilimwambia Bwana amesema utakapotoa hizi milioni 3 Bwana atakushangaza, kuna muujiza Bwana atakutendea. Kwa hiyo akatoa ile fedha akiwa na imani hii moja kwamba nimeahidiwa Bwana atanishangaza, Bwana atanitendea. Kwa hiyo akatoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka hajatendewa, lakini pesa yake ya biashara amempa nani? Mtumishi. Na mtumishi amenunua vyombo vya kanisani au amefanya biashara fulani au amejenga jengo la kanisa. Kwa sababu hiyo hana imani tena na nini? Na kanisa. Lakini kuna wale ambao walichumbiwa kanisani, wakatangaza kwa watu mbalimbali kwamba nimepata mchumba, mwezi ujao, mwaka ujao naolewa, miezi 6 ijayo nitaolewa. Baada tu ya kupata mchumba, ghafla binti mwingine wa kanisani akaenda kupeleka umbea kwa kijana au akaenda kupeleka umbea kwa binti, hata ule uchumba ukafanyaje? Ukavunjika. Kwa hiyo sasa hawa watu kanisani hawajapata nini? Faraja. Badala yake wamepata nini? Maumivu. Hata kama ni wewe ulikuwa na mchumba wako vizuri na mmekubaliana baada ya miezi 3, baada ya miezi 6 mnaoana, ghafla dada fulani akanyanyuka akamfuata kaka akamwambia, sikiliza nikwambie, fulani ni rafiki yangu, kusema za ukweli, unaona hata ile nguo aliyovaa amenunuliwa na mtu fulani na mimi najua, iwe ni kweli au sio kweli. Lakini yale maneno yakamfikia yule kaka. Yule kaka akasema, kumbe kanisani nilitegemea nitapata mke mwema, nilitegemea nitapata faraja, nilitegemea nitapata mtu ambaye atanifaa kwenye maisha, kumbe ndio sehemu ambayo tena kuna watu wa hovyo namna hii. Kwa hiyo kijana hatakuwa na imani tena na kanisa lolote. Kanisa la leo limekosa watu wazuri wa kulitumikia kwa sababu watu wameumiziwa wapi? Kanisani. Kuna mtu alikuwa anajitoa sana kanisani, kila ibada yumo, anahangaika, anafanya hiki kiende sawa, anafanya kile kiende sawa, kwa fedha zake, kwa nguvu zake, ana organize mambo yaende vizuri. Alafu siku alipopata tatizo, hapakuwepo na mpendwa hata huyu mmoja wa kumsaidia, hapakuwepo na mpendwa hata mmoja wa kumtia moyo, hapakuwepo na mpendwa hata mmoja wa kumfariji. Kuna kipindi alifukuzwa kodi ya nyumba, lakini alikuwa ni mtoaji mzuri. Mkitangaza viti kanisani ananunua kwa wakati, mkitangaza mchango fulani kanisani anafanya kwa wakati. Lakini alipofukuzwa kodi ya nyumba na mkapata taarifa au kanisa likapata taarifa, hapakuwa hata na mtu mmoja aliyesema hebu tuone namna ya kumsaidia mwenzetu. Badala yake kila mtu aliona ni jukumu lake akamwachia. Yule hakuna siku utamwambia kanisani ni sehemu salama akakuelewa. Kwa nini? Aliwahi kuweka imani yake wapi? Kanisani. Badala ya kupata kile alichotegemea, ameambulia nini? Maumivu. Moyo umejeruhika, moyo hauna imani tena na kanisa. Hii imewapata wengi sana. Kama wewe hajakupata I'm here to help you. Niko hapa nikusaidie jambo dogo na muhimu sana. Ukijua kwa nini unaenda kanisani, hata kama akitokea mtu yoyote akakukera, iwe ni mtumishi, iwe ni mshirika mwenzako, iwe ni rafiki yako, maadamu unajua kwa nini unaenda kanisani, hautapata sababu hata moja ya kuwaza kuacha kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu kanisani hatuendi kumtia moyo mtumishi. Kanisani hatuendi kumfariji mtumishi. Kanisani hatuendi kwa sababu tuna tatizo fulani tunataka Mungu akalitatue. No, kanisani hatuendi kwa sababu tumesikia mtumishi akisema anaombea watu kwenye shida ya ndoa, ndoa zinakaa level, ndoa zinakaa sawa sawa. No, kanisani hatuendi kwa sababu kuna ibada ya baraka, kuna matamko ya baraka yanaenda kutamkwa. No, kanisani hatuendi kwa sababu kuna mtumishi mgeni. No, kanisani hatuendi kwa sababu kuna somo zuri sana mimi nalipenda. Mtumishi akifundisha somo la upendo mimi naenda, lakini akifundisha habari za utoaji, akifundisha habari za kwenda kuvuna nafsi, kushuhudia injili, mimi siendi. Hapana, kanisani ni platform. Sema platform ya wewe kukutana na Mungu. Okay. Kanisani ni eneo lako wewe la kukutana na nani? Na Mungu. Sio kwamba nyumbani kwako hauwezi kukutana na Mungu. No, unaweza kukutana na Mungu, lakini Mungu amesema kwenye Waebrania 10:25, na wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wale wakusanyikao. Ebrania 10:25 imesema na wala msiache kukusanyika. Kwa swala wewe kukusanyika kanisani halitegemeani na maumivu aliyokusababishia rafiki yako, haitegemeani na maumivu aliyokusababishia mtumishi wa kanisa, haitegemeani na maumivu aliyokusababishia shoga yako au rafiki yako yoyote. Kama unajua kwenda kanisani ni nimepewa fursa ya mimi kwenda kuwasiliana na Mungu, basi hata kama wengine wote wakikukwaza, ukiwa na sababu hata 40 za kuacha kwenda kanisani, unayo sababu moja ya kufanya upige hatua na uende wapi? Kanisani. Tungekuwa tunaenda kanisani kwa sababu tumeahidiwa baraka fulani, manake mara tu baada ya ile baraka kukosekana, hata mimi mwenyewe ningeacha kwenda. Kama kwenda kanisani ni kwa sababu ninaona praise team wanaimba vizuri, lakini ghafla naona praise team hawaimbi tena, hata mimi mwenyewe ningeacha kwenda. Kama naenda kanisani kwa sababu nimeona mimi kwa macho yangu nikiwa na shida fulani nikaombewa nikapona, siku nikishapona sina shida, nitaacha kwenda, nitasubiri mpaka shida ije niende tena. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na shida nikaombewa, shida ikaisha. Leo sina shida, nitaenda kufanya nini kule? Sina sababu. Kwa hiyo kwa nini unaenda kanisani? Nitakwambia hivi, kama ambavyo mwanafunzi huenda shule kutafuta aina fulani ya ujuzi, ndivyo ambavyo na wewe unatakiwa kuja kanisani kutafuta aina fulani ya maarifa ya kusaidia kwenye maisha yako. Inaweza ikawa leo hayo maarifa yasikufae, lakini maadamu uko duniani unaishi, kuna maarifa unahitaji. Siku utakuwa kwenye kona fulani, yale maarifa yatakutoa. Kwa hiyo kama mwanafunzi anaenda darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, alafu ukimpima kuna ufahamu unaongezeka kwenye akili yake kwa kuwa anafundishwa. Kwa hiyo na wewe unapoenda kanisani unaenda kujijaza aina fulani ya maarifa, unaenda kujaza aina fulani ya ujuzi. Ipo siku huu ujuzi utautumia. Na bahati nzuri ni hii, nisimamapo hapa madhabahuni, sio mimi tena ninayezungumza, ni Roho wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo naweza nikawa jana kwa bahati mbaya tumekosana mahali, nikakufanyia, alafu unanikuta hapa nasema hivi, Bwana amesema pendaneni, na kuagiza katika jina la Yesu, mpende jirani yako. Cha kwanza utasemaje? Wewe mtumishi unafundisha nini bwana? Mbona jana mimi umenisonya? Mbona mimi unipendi? Kweli unafundisha tupendane? Mbona mimi umenifyonza jana? My friend, nikiwa hapa natiririsha neno la Mungu. Na mimi nasema neno la Mungu ni panga likatalo kuwili, maana yake linakata huku, linakata na huku. Kwa hiyo wakati nakwambia Mungu anasema tupendane, na mimi wakati huo kuna kitu ananiambia hivi, jana hukuonyesha upendo kwa fulani. Kwa hiyo wakati huo unapona, na mimi napona muda ule ule. Baada ya ibada nitakusogelea, nitakupa mkono, nitakwambia Mungu akubariki sana. Kwa nini nakwambia Mungu akubariki? Nimepona baada ya neno. Kwa hiyo kanisani we don't go because there is something we are looking for. Hatuendi kwa sababu kuna kitu tunakitafuta. Tunaenda Moja tu, naenda kutengeneza mahusiano yangu na Mungu. Mtumishi, kwani siwezi kutengenezea mahusiano nyumbani? Unaweza, lakini yeye ambaye unamwabudu amesema hivi, msiache kukusanyika. Maanake anajua kuna siku maalum anataka kukuhudumia ukiwa wapi? Kanisani. Ungeweza kumchukua mwanao ukamwacha nyumbani, ukatafuta mwalimu ukamwajiri, akaja kumfundisha mwanao nyumbani, alafu siku ya mtihani ukatafuta polisi, ukatafuta mtihani wa serikali, mtihani ukaletwa nyumbani, akafanya nyumbani na akafaulu, akakusanywa, akafaulu akiwa wapi? Nyumbani, ili asikutane na Juma, asikutane na Asha. Lakini kwa sababu kuna maarifa yanapatikana shuleni, inakulazimu upeleke mtoto wako wapi? Shuleni. The same hivyo hivyo hata kwenye ufalme wa Mungu. Hatuna mahali pengine ambako Mungu amepahalalisha rasmi pa kukutania naye zaidi ya kanisani. Kanisani kuna faida tatu muhimu, faida tatu. Faida ya kwanza, unaboresha mahusiano yako na Mungu. Faida ya pili, unatengeneza familia mpya. Familia mpya. Biblia inasema hivi, wala msiache kutenda mema, hasa kwa jamii za waaminio. Kwa hiyo tunapaswa kutendea watu mema, lakini zaidi sana mimi natakiwa kutendea kwanza wewe mema kabla ya mtu mwingine huko nje. Kwa nini? Mimi na wewe tuna jamii moja, ni familia. Mbele za Mungu ni familia. Kama ambavyo kuna dada na kaka na watoto na wadogo zao kwenye familia, na kwenye mambo ya rohoni tena kuna dada na kaka na wadogo zetu kwenye mambo ya rohoni huku huku. Kwa wewe ni ndugu yangu katika Kristo. Ndio maana Mtume Paulo alikuwa anasema wasalimieni ndugu zangu, lakini sio ndugu zake wa damu, wa Kristo wenzake. Kwa jambo la kwanza, mahusiano yetu na Mungu. Jambo la pili, kutengeneza familia mpya ya kiroho. Familia mpya ya kiroho. Lakini jambo la tatu muhimu, kujifunza siri za ufalme. Kujifunza siri za ufalme. Kuna vitu huwezi kujifunza ukiwa nyumbani. Acha, badilika. Usiwaze kwamba going to church or going to support Dennis. No, you are not supporting me. Haunisupport kwa chochote. Yaani uje usije, mimi sina hasara. Uende kule kwa mchungaji wako kwingine au usiende, mimi sina hasara wala na yeye hana hasara. Kuja kwako wewe ni kwa faida ya nani? Ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo usipokuja mwenye hasara ni nani? Ni wewe. Kwa sababu hata kama wote tukiacha kuja wote, mpaka na mimi tukaacha kuja, Mungu anapungua ukubwa wake. Mungu anaacha kuabudiwa duniani. Mungu anaabudiwa duniani. Kwa hiyo hapunguzwi na chochote. He is God when you go, he is God when you are not going. Yaani ni Mungu ukienda na ni Mungu usipoenda. Amen. Kwa hii trend inayovuma huko mjini kwamba mimi siendi kanisani, niliwahi kwenda kanisani nikaumizwa, nilienda wakaniambia nitoe sadaka, nikatoa sadaka wakaniibia. Niliwahi kwenda pale kanisani, mchumba wangu akaibiwa pale pale. Kuna kaka fulani alimuona dada fulani, akaenda akamchukua, na mimi nilikuwa nishamchumbia tayari, ila kwa sababu alikuwa na gari au kwa sababu alikuwa na sura nzuri au kwa sababu alikuwa anavaa kisharobaro, akamwiba mchumba wangu. Siendi tena. Wewe ni mtoto kiroho. Wewe ni mtoto kiroho kati yako wewe uliacha na wewe mchumba wako aliyeibiwa. Amen. Au pengine je kukupenda, si ndio? Ukiwa na kibovu unakishikilia. Ila ukipata kizuri, kibovu kinakuwa na thamani tena. Sasa ubovu simaanishi kwamba kama una mchumba wako ambaye unaona kabisa kwamba siku nikipata mwingine anambadilisha, wewe ndio hujapendaga. Maana watu wanasema hivi, kumbe nikiwa na kibovu nakishikilia, kizuri kikija natupa. Maana yake siku umeshamchumbia mtu, siku mara paa. Haya, umeona bibie mzuri mwingine, umeona kijana watu mzuri mtanashati, ana kampuni yake mjini hapo. Wanasema tu, watu wa Mungu. Bora haijatangazwa kanisani, bora haijawa rasmi, bora haijawa rasmi. Mimi kimya kimya, unafuata kijana wa watu. Baba nikwambie kitu, samahani. Mimi nimefikiria we, nikawaza, nikatafakari kwa kina. Nimegundua mimi sikufai, mimi sio bora. Ukiona mtu hivyo ujue tu hajakupenda.